Yo, yo, what's good, what's good? Hop Tiger TZ kutoka Manara TV. Bana, Mnyamwezi kutoka Nigeria. Nakuja tena kwa namna nyingine of course. Davido ana lebo yake inaitwa DMW. Hivi karibuni kuna mwanadada amemsign kwenye lebo hiyo, anafahamika kama Mora V. Sasa mwanadada huyo kama ilivyo kawaida, yani unapomsign msanii basi kuna namna unataka umtambulishe, basi atatoa EP au atatoa album. Sasa huyo hapa alitoa EP, Extended Playlist, ambayo inafahamika kama RV, na kwenye EP hii of course kuna baadhi ya wasanii wameshirikishwa. Kwa mfano Davido ameshirikishwa kwenye ngoma ya huyo mdada ambayo inaitwa Magician. Sasa ukitazama rekodi za EP hii utasema kabisa kwamba Davido hakubahatisha kabisa kuanzisha lebo, lakini pia hakubahatisha kumsaini mwanadada huyu kwa sababu EP hiyo imetoka yani leo, umeona bana, yani imetoka leo, lakini ukitazama data ni hatari sana. Tunaona kwa siku ya leo tu inashika nafasi ya 97 kwenye UK Apple Music charts, umeona bana, lakini ni namba 4 kwenye Apple Music na Nigeria, umeona bana. Lakini ukitazama kwa upande wa worldwide kwenye Apple Music inashika nafasi ya 14. Kwa hiyo utaona kabisa kwamba oh, ya Davido amepata bahati kubwa sana kumsaini mwanadada ambaye amepokelewa kwa ukubwa sana. Mambo ni moto. Jambo hili linanikumbusha Zuchu enzizo anaanza alivyoachia EP yake ile pale, sijui akaachia katika EP hiyo kulikuwa na ngoma kama Hakuna Kulala. Kuna ngoma nyingi nyingi sana mle za mahaba nikikuimbia wewe mwenyewe unapagawa na ilifanya vizuri sana. Kwa hiyo tuendelee kumwombea huyu hapa msanii wa Davido Mora V aendelee kufanya vizuri kama ambavyo tumeona kwa Tanzania hapa Zuchu alifanya vizuri na hivi sasa ni msanii mkubwa sana. So ni washauri tu wasanii wa Nigeria ambao tayari wameshafika katika nafasi kubwa waendelee kuanzisha lebo zao na wasaini watoto wa kike, kwa sababu kidogo wanaume kuna nafasi fulani hivi wanayo, lakini watoto wa kike kidogo ni wachache. Hata ukitazama unaona hakuna ratio nzuri kati ya wanamuziki wa kiume na wa kike. Yes, naitwa Hot Take It Easy kutoka Manara TV. Tukutane next time.